Vibe letu halijawahi kushuka kwa sababu tunaamini tuko na mtu sahihi sana ambaye yeye anatufuatilia kupitia Mwendokasi TV kwa sababu ameshabonyeza alama subscribe na kunoka alama kengele. Na nikusanue tu, kama wewe hujafanya hivyo, basi hakikisha umefanya hivyo kwa kubonyeza alama subscribe, maandishi meusi mkono wako wa kulia, na kunoka alama kengele, ujipe nafasi zaidi ya kupata updates kutokea hapa on time. Na mimi ni Voice of Siraji, na leo mgeni wetu bana ni Kusah. Kama ambavyo unajua, Kusah amepatwa kadhiha kidogo kupitia ngoma yake ya Sweet ambayo imetolewa YouTube. Sasa nimemtafuta Kusah na nimepiga naye story kuhusiana na namna ambavyo ilivyokuwa kuhusiana na ngoma hiyo ya Sweet Sweet. Ngoma moja ilikuwa tamu sana na tayari ilikuwa imeshasogea sana duniani. Na sasa hivi ukipita katika YouTube channel ya Kusah haipo kwa sababu tayari imeshakuwa removable, au sio? Na sababu ya kuwa removable ni copyright. Watu wamemclaim na kusema kwamba kuna content amezikopi kutoka kwao. Sasa na mimi nikasema isiwe case kwa sababu Kusah ni mwanangu, ngoja nimlete kwenu aweze kutuambia sababu ni nini na chanzo cha hiyo yote kilikuwa ni kitu gani na mtu aliyefanya hivyo ni nani. Sasa salia hapa Mwendokasi na uweze kusikiliza nini ambacho Kusah anatuambia hapa katika interview, au sio? Mimi ni Voice of Siraji pale Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia salia hapa Mwendokasi TV. Nimejaribu kupita kwenye comment za mashabiki zako kuhusiana na ile post ambayo umeiposti juu ya wimbo wako wa Sweet, na nikagundua kuna mashabiki zako wanaumia sana. Sasa nimetamani kujua nini ambacho unaweza kuwaambia kwa sasa, kwa sababu wapo katika hali ambayo wanatamani kusikia kitu kutoka kwako pia.
Cha kwanza mimi nawapenda na nawashukuru pia. Ya, mimi nawaambia tu hii ndio dunia, mambo yanaenda hivyo, na ukishaona mtu anapingwa sana ujue kuna kitu anacho. Kwa hiyo ni kuendelee kunishika, kunisapoti, kwa sababu wao ndo watu wangu, wao ndo nafanya hichi ninachokifanya. Na si kama nimeongea hivyo kwamba nimekata tamaa, yani muda wowote, saa yoyote ngoma zitatoka nyingine kali. Na hiyo nyimbo pia iko kwenye process, imefanyia process, japokuwa imekuwa ni ngumu kwa sababu huyu mtu ambaye ameclaim ametuma watu wengi wengi. Kwa mpaka angalie claim ya huyu, claim ya huyu, claim ya huyu, lakini I hope watu wamesikia ngoma ina quality kubwa, ni ngoma kubwa, video ni nzuri, imepambana kama kijana. So mimi niwaambie tu kwamba sina cha kupambana, nitapambana na nimeongea vile, nimewapa watu wangu taarifa wajue pia. Mimi nawapenda sana na hamna kama wao.
Watu waliotumwa kuclaim, ina maana ni mtu mmoja ambaye ameclaim content pale and then akawa ametumia watu wengine ili kusudi kuweka shinikizo zaidi. Ni nani na ni kwa nini kafanya kitu kama kile?
Mimi siwezi kuongea sana, ndio watu wangu walinipa simu wameniambia baadhi ya majina ya watu, lakini sasa haina haja kwa sababu ishafanyika na imetokea hivyo. I hope sisi ni binadamu na nimeongea vile na yeye atakuwa ashaona pia kwamba mimi najua. Kwa hiyo ni kawaida tu, kumwachia Mwenyezi Mungu.
Ni kitu gani ambacho amekiclaim kwamba hiki ndo kimekuwa copyright?
Ya, sasa ambacho kimenishangaa, unajua wapo watu wanajua kutumia mitandao vizuri sasa hivi na kufanya vitu vile. Sasa ambacho kimetokea, huwezi amini, hata kitu ambacho kimeclaimiwa pia hakionekani, kwa sababu hata video imeanza kuclaimiwa video, which is video ukiangalia haijakopiwa popote. Lakini baada ya hapo jana nimekaa tu from nowhere audio imeshushwa, kitu ambacho watu wao wanajua wanafanyaje, lakini mimi nimesoma kwenye claim na hamna kitu ambacho kimeelezea haswa. Hii imeambia tu kwamba kuna mtu ameclaim kuhusu hii copyright.
Kuna option ya ku appeal Kusah. Wewe umejaribu kuifanya hiyo issue ama imekuwaje?
Ya, nishajaribu kufanya, nishapa watu wangu wa digital platforms na email zimetuma na zimejibiwa tayari na inafanyiwa uchunguzi, so Mungu akijalia itarudishwa.
Mfano kama haitorudi sasa tunafanyaje? Na tayari tumeshawekeza, tumeweka pesa mingi sana katika ngoma hiyo.
Hai bana, kusema kweli sitaiacha ipite hivi hivi. Hata ukiangalia tu, yani Sweet Sweet ni moja ya ngoma ambayo nilikuwa kwanza naiamini sana. Yaani hata isingeenda wapi, lakini ngoma ambayo itaishi leo, kesho, kesho kutwa mpaka mtondogoo. Ni wasanii karibuni hata sio chini hata 20, 25 wamemtafuta kwa ajili ya nyimbo hiyo. Kila mtu leo bwana hii sound, bwana hii sound. Kwa hiyo ni moja ya ngoma ambayo nilikuwa naitegemea na nilikuwa nahisi inaweza kufika sehemu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitafanya kitu, yani itawekwa tu kwa wasijali, yani ngoma itawekwa. Ndio maana ameshindwa kuclaim sehemu nyingine kote ipo, Audiomack, Boomplay iko inafanya poa. Kwa hiyo itarudi inshallah.
Sawa, tuna mpango wa ku replace ngoma nyingine kama hii haitowezekana, ama tunafanya kitu gani kwa muda huu mfupi ambao mashabiki zako walikuwa tayari kusikiliza kitu kizuri kutoka kwako?
Yeah, very soon inshallah. Na sasa hivi ni mwendo wa collab sasa. Sasa ni mwendo wa collab kwa sababu mimi ni moja ya wasanii ambaye tangu nimeanza muziki wangu nimefanya collab tatu. Na zenyewe nimezipangia pia karibuni miaka miwili, mwaka mmoja. Yaani mimi nimefanya collab na Ruby, nimefanya collab na Barnaba na Sarafina na Ali na Zamani.
Ni mtu ambaye sijawahi kufanya collab nyingi za kushirikisha watu, labda za kushirikishwa. Kwa hiyo sasa project zinakuja, yaani hata kesho unaweza ukashangaa tu ngoma ikatoka. Kwa sababu ndio ilikuwa process yangu ni back to back. I think project zinaendelea kama kawaida, sio kwamba nitakaa eti Sweet itarudi itafanya nini, itarudi, ikirudi sawa, isiporudi pia watapata project nyingine na itakuwa katika mahali ambapo wataweza kusikia na kupata.
Sawa, kuna comment ya shabiki mmoja anasema ni kama vile unamuonea huruma mtu ambaye amefanya kitu kama hiko. Kwa nini usimention tu na mashabiki zako wakajua kwamba mbaya wako ni mtu fulani?
Mimi kwanza bwana, cha kwanza siko kutangaza ubaya na mtu yoyote. Mimi kaka wewe na mimi sina hata rafiki. Yaani rafiki si mtu fulani fulani rafiki yangu si nini. Lakini vijana wengi hao hata ambao wametangulia unaona sasa hivi wanafanya vizuri. Ni wadogo zangu, tumeishi pamoja, tumesaidiana, tumesukumana. Sasa hata nikiona kitu kibaya naona, sasa kumbe hata hawa wanaweza kufanya hivi. Sababu na sisi hatuna ushindani wa hicho kitu. Kwa hiyo mimi siko kwa ajili ya kugombana na watu au kumwambia yeye kwamba bwana usifanye hivi, usifanye hivi. Ataacha kufanya atakapoona sasa hivi kufanya, ila mimi siko kwa ajili ya kumhukumu yeye.
Tunajua saizi video ambazo zinatoka kwa sasa ni high quality, kwa maana ya ubunifu umekuwa ni mkubwa, na maana yake nyuma pazia kuna fedha mingi sana tumeweka pale Kusah.
Sana sana ya
Katika ngoma hii ya Sweet tumeweka shingapi na tunapata hasara kiasi gani kama haitopanda hapo?
sana. Okay, Sweet Sweet kwanza mimi sio mtu wa kuongeza sifuri. Sweet Sweet nimeshuti Karatu, nimeshuti Arusha, nimeshuti na Loliondo. Kwa ni moja ya nyimbo ambayo mimi sijashuti mkoani, na kati nasafiri hapa nimetoka na timu ya watu 7, ukiacha director na ndugu zake. Nimetoka na video, kulikuwa na video queen, kulikuwa na makeup artist, kulikuwa na manager, kulikuwa na videographer, kulikuwa na watu kibao, na hao watu wote kumbuka walikuwa wanalala, wanakula, na tumekaa siku 5 tumelala Arusha. Kwa tukiamka asubuhi sisi ni kwenda kuhangaika, sisi tufanye nini, tufanye nini, kwa sababu tumeshutia na Pemba huko huko. Kwa ni moja ya video, yani ukiacha video, ukijumlisha video, audio, ndio maana tukisikia audio kafanya chipi lakini kamixlizer. Ukijumlisha kila kitu thamani yake ni kama milioni 12, 13.
Da, pesa mingi sana sasa hivi ujue.
Sana bro.
Kitu ambacho najaribu kuimagine hapa ni kwamba mtu kakufanyia kitu ambacho kwako kimekuja kukupunguzia sehemu ya kile ambacho ulikuwa umekitengeneza, and then umecool tu.
Sana.
Watu wa mashabiki zako wanauliza hii experience unaitoa wapi Kusah?
Mimi ujue bwana, mimi mdogo lakini mimi kidogo na mimi kauli ameenda Mungu si haba. Kwa hiyo na busara zangu na heshima na kila kitu, na mimi siwezi kufanya kwa sababu mtu amenikera nifanye nikerane naye au nikatangaze uadui, kwa sababu ile kitu ambacho sikitaki maishani mwangu na kwenye muziki wangu ni swala la matabaka. Kwa hata yule mtu ambaye kafanya sio kwamba hana mashabiki zake, anao mashabiki zake. Kwa hiyo mimi sitaki tena kuingia bifu, wewe fulani wewe na fulani, na mimi naona haina haja, ni kupambana tu kufanya kazi, kwa sababu mpaka amezuia hiyo, maana yake ni kwamba anafanya vizuri. Kwa hiyo I think nipambane na nionyeshe kwamba anaweza kufanya zaidi ya hivyo.
Hii issue imeshawahi kutokea before?
Hapana, ndo mara ya kwanza kabisa.
Hapa kuna shabiki wako kutoka Kenya, yeye anasema ni mwimbaji, ingawaje anakupa pole, ila anatamani kujua kitu gani ambacho unaweza ukamwambia kuhusiana na muziki huu kwa sasa, kama ata experience issue hii ambayo wewe umeipata kwa sasa, kitu gani ambacho anatakiwa kufanya?
Cha kwanza kabisa ni kutokukurupuka. Unajua unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya faida yako na ukaongea ukweli kuhusu kila kitu, lakini sio kitu kikakushusha. Usikurupuke, maana yake hapo namaanisha tuwe na subira. So kwenye mambo ya kushushiwa nyimbo kwenye kila kitu, lakini kingine ni heshima, kupambana na kujua kwamba kitu chochote kinaweza kutokea muda wote. Yaani hata rafiki yako ambaye unaelewa kesho anaweza kuwa adui yako na mambo yakachange. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu chako, focus hapo na kuangalia. Jana kati nimecomplain pia nilicheki mpaka my brother Khaligraph Jones. Nikachati naye sana. So na experience vitu vingi, na kumbe kuna kitu sometimes kinatokea ili vitu vingine vi. Kwa hiyo usiane, sio kila kitu ni cha kucomplain kwa watu. Oh, kanifanyia hiki, fulani kanifanyia hiki. Unakuwa unaangalia na solve vipi na maisha yanaendelea, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu.
Yeah, of course.
Ya,